Mtazamaji wa Namareche TV kupitia Maisha na Uwekezaji, mimi naitwa Beaver Fred. Asante sana kwa kikao cha kwanza ambacho kimetoka kufanyika. Maandalizi yamekuwa ni makubwa, moment kwa viongozi kupitia vikundi vyao ambavyo wao wanavisimamia. Joint imesimamiwa vile ambavyo inatakiwa kufanyika. Asante pia kwa mwenyekiti wa Namareche Foundation, lakini pia bila kusahau SMK Promoters, Namareche Foundation, Namareche TV, kituo bora cha matangazo ndani na hata nje ya Tanzania. Joint ambayo sasa hivi iko hapa ni muda wa kupata break, ni ile kwamba watu wanapata chochote kitu, alafu kupitia Maisha na Uwekezaji kukamata fungate la Namareche TV kupata update na video zote kali kupitia kwa Namareche Foundation. Timu nzima yote iko hapa, baki na sisi, nikwambie kwamba usahau kusubscribe Namareche TV.
Kikao cha Namareche Foundation kimeshafanyika tayari. Lengo ni kupata moment za wadau ambao tulikuwa nao kwenye kikao, lakini pia kutoa exposure kwa kwenu mtazamaji wa Namareche TV. Usahau subscribe. Asante kwa Namareche Foundation, asante kwa SMK Promoters, asante for Go Sports Centers. Madam, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Majina naitwa MADAM Zakia Hakima.
MADAM Zakia, leo tumekutana timu nzima na Namareche Foundation kupitia taasisi ya Maisha na Uwekezaji na viongozi wa vikundi pia ameweza kuhudhuria mkutano au kikao cha leo. Uzoefu wako wewe kukutana na moment kama hii umejisikiaje, lakini pia kuna kitu gani ambacho umekiongeza kwenye uongozi wako?
Kwa kweli leo nimeshukuru na nimefurahi sana kukutana na viongozi wa vikundi mbalimbali.
Okay.
Kwanza tumejifunza mambo mengi sana. Kwangu mimi binafsi nimejifunza mambo mengi.
Sawa.
Kwa sababu nimekutana na viongozi na makundi ambao wamejiwekeza. Katika ni wamejiwekeza, uwekezaji ni mkubwa sana. Na mimi nilichokipata katika kikao hichi na tumaini nitakibeba kupeleka katika kikundi chetu cha Solidarity.
Sawa, ulitegemea kwamba moment kama hii ungekutana nayo au kwenye uzoefu wako pengine labda kwenye vikundi ambavyo ulikuwepo mara ya kwanza, kitu kama hiki ushawahi kufikiria au kishawahi kutokea?
Hapana, sikuwahi kufikiria.
Sawa, kuna ndugu zetu ambao wako mitaani, wapo kwenye Vicoba mbalimbali. Una neno gani kuwashauri kuhusiana na vitu kama hivi, especially kwenye issue za maisha na uwekezaji, issue za Vicoba, lakini pia issue na kujiungamana kama akina mama, vijana, akina baba na watu wa rika mbalimbali?
Mimi kwa ushauri wangu na ushauri wa kina mama, vijana, wakina baba wajiunge katika Vicoba. Vicoba ni kweli inaleta maendeleo, hasa ni kwetu sisi wanawake. Kwa sababu wanawake tulijibweteka, tulikuwa hatuna fikra ya kujiunga katika vikundi.
Okay.
Lakini mimi binafsi nashukuru kujiunga katika Vicoba, naona hapo mbele itaniletea mafanikio zaidi.
Okay.
Na nitavuka hatua ambayo nahisi nitakayoipata mimi hapo mbeleni, na nitahamasisha wanawake wajiunge katika vikundi.
Sawa, wanawake maisha yamebadilika kwa sababu kutegemea wanaume sio mchongo, kwa sababu hata nyoka pia angeficha sumu yake, ndugu zetu angemtumia kama kamba, kwa maana vichwa ni barafu. Asante kwa Namareche Foundation, Namareche TV, nyuma ya kamera timu nzima ya Namareche TV.